Siku ya kwenda chuo, siku ya kwanza, palikuwa pazito.
Mm.
Kwanza unaenda sehemu unakuta yani mkumbo watu wanaelekea sehemu hii, nao unaenda huko huko, kumbe sipo.
Mm. Unafuata.
Nilizunguka sana chuo, ila mi niseme nilipata kabahati nikakutana na, unajua kaka wa chuo, eh?
Eh. Mm. Mhm.
Lazima kuwe na kaka wa chuo.
Akawa anakuongoza.
Kaka wa chuo akaniongoza pale akaniambia,
Ukaacha ile tabia ya first year ni nyumbu.
nikaacha hiyo tabia. Kaka akaniambia oya, ni hivi hivi na hivi.
Okay. Eh.
Nikasema sawa. Alafu mimi unajua natia huruma, uso wangu yani kidogo mpole mpole.
Mm. Mtu akikutana na wewe.
Kwa akanionea sijui ni huruma ile, akanipa zile procedure.
Mm. Mm.
Kwa mimi akanisaidia kila kitu, kwa kuta zile foleni nikaziepuka.
Mm.
Yaani ndani ya siku moja mimi nikamaliza zangu registration.
Kila kitu. Mm.
Sikuenda hostel hiyo siku, nikarudi zangu nyumbani, nikangoja watu mpaka waanze kusema kwamba chuo kimekolea, karudi.
Mm. Ndio ukaanza kurudi.